Nafikiri tungeshukuru Mungu tu tuombe kabla ya tujalala, si ndio? Maana unajua usiku anaweza akaja mavitu yakakunyonga, lazima ukabisa. Umechoka. Tumuite Jumatano. Unajua Jumatano ni muombaji sana. He is a prayer warrior. Yaani katika watoto ambao najivunia kwamba ni prayer warrior ni yeye. Ila tu ndio hivyo, ndio muda mwingine tunakuwa na ngoja Jumatano.
Baba.
Jumatano.
Naam.
Njoo. Njoo mwanangu. Shalom.
Shalom baba.
You good? Salimia mama, mbona kama una
Mama shalom.
Mwambie shalom shalom mama.
Shalom baba, usiku nalala mimi.
Na shida sasa, nafikiri sasa tungepiga magoti utuombee kidogo sasa. Tuende mbele za Mungu tumshukuru Mungu siku ya leo.
Sawa tu hapo hapo ulipo.
Alafu tuombe.
Bwana, ni siku nyingine na wakati mwingine umetubariki katika familia ya mzee Shayo. Tunapokuja mikononi mwako, napenda kutumia nafasi hii Bwana kusema waangalie wazee wote ambao wanatembea na mabinti wadogo, ukaushushe ule moto ulao, wanaotelekeza familia zao, wanaonyanyasa familia zao na vijana wao. Bwana ukawapiga usiku wa leo, ukawakamate usiku wa leo, ukawashughulikie usiku wa leo. Wazee wote ambao walikuwa na wake wamewaacha, wamechukua mabinti wadogo, ukashushe moto. Kama yupo ndani ya nyumba hii Bwana ukatende naye, kama yuko karibu na nyumba hii Bwana ukashughulike, ukapige Bwana. Bobobo Baba nasema
Oh, wait, nani? Jumatano. Nimekuvumilia huku kote, umeongea uongo, umesema uongo Mungu wangu. Umesema uongo, Mungu mwenyewe anajua ni uongo mtupu. Mambo wazee si watoto kuchukua watoto wadogo. Nonsense, watu uongo mtupu. Yaani ni uongo, yani ni uongo. It's not true. Na hiyo bobo ni nini? Bobo ni nini? What does bobo mean? Unajua baby, unajua unaweza kuona mtu anaomba kumbe kuna kitu liko nyuma yake, anaomba mavitu ajabu usiku tunyongwe tufe. Mimi nafikiri sasa tuseme tu neema basi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
na upendo wa Mungu Baba
na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.